Taarifa za simanzi ambazo zinafikia meza ya Vickdimpoles sasa hivi ni kwamba Boniface Kariuki ameweza kuaga dunia. Ikumbuke kwamba Kariuki alikuwa ni muuza mask ambaye aliweza kupigwa risasi na polisi pale ambako alikuwa ametulia tu na wala hakuwa kwenye maandamano kwa njia yeyote. Kuna kanda ya video ambayo ilisambaa sana mitandaoni ikionyesha polisi wakimtoa Kariuki alikokuwa na kumpiga risasi ya kichwa. Na tangia siku hiyo Boniface Kariuki amekuwepo hospitali akiendelea kupokea matibabu, japokuwa siku kadhaa ambazo zimepita daktari waliweza kutoa ripoti kwamba alikuwa amekufa akili yote, like alikuwa clinically dead. Hizo ndizo ripoti ambazo ziliweza kutolewa na daktari, na leo hospitali kuu ya Nairobi imeweza kuconfirm kwamba Boniface Kariuki ameweza kuaga dunia. Ni uchungu sana, hasa ikizingatiwa kwamba hakuwa miongoni mwa waandamanaji ambao polisi alikuwa ama walikuwa wakikimbizana nao. Yote 9-10 ni kwamba Kariuki ameweza kuaga dunia. Tunaomba kwamba roho yake ikapumzike pema peponi. Endelea kusubscribe kwenye channel ya Vickdimpoles kwa mengi zaidi.